Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy, lakini humu ndani leo nakuletea 2 in 1, yani nakuletea double update on the same video. So bwana, hapa kitu cha kwanza kabisa nataka tuzungumzie balaa ambalo limetokea huko Wasafi kuhusiana na msanii mmoja kati ya wasanii ambao ilisemekana kwamba ilitakiwa waje katika lebo ya Wasafi pale, ambaye huyu hapo bwana si mwingine bali ni Hanstone. Inasemekana kwamba bwana amefanyiwa kitu ambacho ndo moja kati ya vitu vile ambavyo yule mshabiki wa harmonize amekuwa akimsema sana Diamond kwa hivyo vitu ambavyo vimeshatokea. Sasa watu wanataka waangalie nini kitatokea kwa msanii huyu, na yeye naye atapotea kwa sababu amekataa kufanya kazi na lebo hii ya Wasafi au la, au na yeye pia atakwenda juu kama alivyofanya Harmonize Konde Boy. Kwanza kabisa ni kwamba bwana, kama unakumbuka vizuri bwana, ni kulikuwa kuna hii issue ya Hanstone, kama unakumbuka. Tukishamaliza hii update nitakuwekea tena hapa hapa. Nataka nizungumzie pia jambo lililotokea huko Los Angeles mpaka show ya Harmonize ikawa haipo, yani haija kama vile hatujaona, kwa sababu tunajua kabisa kwamba mnamo tarehe 9, yani siku moja baada ya Diamond kufanya show kule Atlanta, ni kwamba Harmonize itakiwa afanye show on the next day kule Los Angeles, lakini tukaona kimya. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba nitakuletea hapa full update kuhusiana na hilo swala, kuwa na mimi mpaka mwishoni mwa video hii. Of course lazima tutakava hiyo topic pia, lakini kuhusiana na Hanstone bwana ni kwamba kulikuwa kuna hii issue ni kwamba tokea ngoma ya Iyo Kote featuring Maua Sama, ni kwamba tokea Hanstone tumuone katika ile ngoma, hatujamuona tena katika ngoma nyingine ile yoyote ile mainstream. Na baada ya hapo ni kwamba tukaona kwamba mambo yakawa kimya, lakini kwa hivi karibuni bwana tumegundua kwamba Hanstone bwana ilitakiwa asainiwe katika lebo ya WCB, lakini tukaona kimya kwa muda wa takriban zaidi ya miaka mitatu mpaka leo hii tukaona hajasainiwa, na tulikuwa tunaona conference nyingi sana na watu wengi sana walikuwa wanajua kwamba kila conference inavyoitwa ya Wasafi basi moja kwa moja Hanstone atatambulishwa, lakini tunaona kimya. Sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba inasemekana kwamba bwana wadau au watu ambao ni walezi, ukizingatia kwamba Hanstone bwana inasemekana kwamba ni yatima na alikuwepo pale benchi Wasafi kwa muda mrefu, wakiwa wanadai kwamba wanataka aje wamtoe au wamuintroduce kwa Watanzania, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda tukaona kimya. Mwisho wa siku bwana kuna haya yaliyotokea ambayo sasa hivi yameanza kutrend huko mitandaoni bwana, so ni mambo yamekuwa tete. Naweza kusema hivyo, yani kwamba mambo yamekuwa tete kwa sababu kuna issue ambayo imetokea kwamba Hanstone bwana ameachia ngoma ya ameachia EP ghafla tu, na tunajua kwamba alikuwa chini ya usimamizi wa lebo hiyo, lakini japokuwa alikuwa bado hajatambulishwa, lakini tunafahamu kabisa kwamba Hanstone bwana alikuwa yuko chini ya usimamizi wa Wasafi. Sasa Hanstone bwana pia aligombana mpaka na management yake au watu ambao walikuwa wanafanya naye kazi, nazungumzia Abbah Process pamoja na wakina Mario katika ule wimbo wa Kibonge. Ni kwamba Hanstone alitakiwa awemo, lakini akagoma kufanya video kwa sababu yeye alikuwa tayari ameshajihusisha na lebo nyingine ya Wasafi, ambapo amesota huko kwa takriban zaidi ya miaka mitatu, lakini mpaka leo hii hajatolewa, na inasemekana kwamba kuna habari ambazo zimesambaa hapa mitandaoni. Kwa mfano kuna moja kati ya page huko Twitter inaitwa Sanuka na Chapo, Chapo 255 huko Twitter bwana, wamezungumzia hiyo issue, akasema kwamba bwana, inasemekana kwamba dogo baada ya kusubirishwa sana walezi wake waliona mtoto wao mbona hatendewi haki, wakashindwa kuvumilia na kuamua kwenda kwa mama wa bosi wa lebo ya Wasafi, yani kwa ajili ya kwenda kushtaki kwamba dogo muda mrefu mbona amemweka benchi. And then bosi akapata hizo habari, alimaindi sana na akamwambia dogo asepe for good. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen, ni kwamba baada ya mtu mzima Platnumz bwana kusikia kwamba walezi wa Hanstone ameenda kulalamika kwa Mama Dangote kwamba inakuwaje mbona mtoto wao amemsubirisha kwa takriban miaka kadhaa sasa hivi mpaka leo hii hajatolewa, ni kwamba Mnyamwezi akamaindi na kusema kwamba dogo asepe mazima. Lakini hiyo bwana imepostiwa kwa Karima Story, akasema kwamba bwana eti wanampima uvumilivu, uongo, si waseme tu ukweli, wanaogopa watoto wakifanikiwa wanaondoka, wakichoka manyanyaso. Hicho ndo kitu ambacho Kari amesema. Lakini pia ukiachana na hilo sasa, hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Utaweka maoni yako kuhusiana na hilo katika comment section. Lakini pia vile vile nataka kama nilivyoahidi awali mwanzoni kabisa mwa video hii kwamba nataka kukava pia kuhusiana na ile story ya kwamba imekuwaje Harmonize mbona alitangaza kwamba mnamo Los Angeles, na tukaona akiwa amevaa nguo na mabegi, akiwa amevaa nguo fulani hivi na pamoja na mask ambazo alikuwa amematch, zimematch.
Na sneaker nyeupe, lakini akadai kwamba yuko Los Angeles kwa ajili ya kwenda kufanya show pale, na tukamwona akiwa amepiga picha nyingi sana mitaa ya Hollywood na vitu vingine kama hivyo, na pia vile vile tukamwona akiwa anaposti picha ambazo location tag pale ni Los Angeles, California, lakini hatujamuona tena akiperform. Sasa watu wakaanza kuzungumzia hii issue sana, na Kari mwenyewe akaja bwana akaruka nayo hapa, ambapo inasemekana kwamba mnamo tarehe kadhaa hapo tarehe 9 Harmonize aliposti akaandika kwamba Los Angeles, California tonight, sorry, Uganda, Independence Day, link in my bio for the last ticket, your boy is here already. Ameandika hivyo mtu mzima Harmonize. Sasa ile show ya Los Angeles hatujaona video hata moja huko mitandaoni ikiwa imesambaa, na watu wameanza kuuliza kwamba imekuwaje tena show ya Harmonize ya kule Los Angeles, mbona hatujapata majibu kwamba nini kimehappen? Lakini ni kwamba mwisho wa siku bwana tumejua kwamba tutakuletea update kuhusiana na hilo, na hilo swala bado sasa hivi linafanywa uchunguzi tujue kwamba nini hasa kinaendelea. Lakini Kari ameposta akasema kwamba bwana, mbona watu wanaulizia show ya Harmonize sana, kwani mnataka kumtunza? Ameuliza hivyo Karima Story. Sasa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa katika comment section, na comment zimekuwa ni nyingi sana. Kwa mfano Bongo Trend anasema kwamba kwa nini atangaze uongo? Amesema hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Jasmine Kiangio anasema kwamba bwana, sasa si useme wewe ndo unauliza, ila utafika mbinguni ukiwa hoi, unapamba sana. Huyu hapa mwingine anaitwa Simu Original amesema bwana, hatuoni nyumi lake au anafanya show kwenye birthday za watu. Huyu Makonde anaiabisha sana nchi, hebu mwambieni arudi Mtwara. Kuna mtu hapa anaitwa Lokole amesema kwamba bwana, yani kwa hasira kaamua kupiga marufuku watu kuingia na simu kwenye show yake wasije wakarekodi, afu akacheka sana. Huyu anadai kwamba ni kwamba show ya Harmonize imefanyika lakini hatujapata details zozote, labda yeye mwenyewe ataamua kuposti kwamba nini kilitokea huko Los Angeles. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine akasema kwamba bwana, mbona hatujaona chochote, show ilikuwaje dada? Ameuliza hivyo. Kuna mtu mwingine amemwambia dada bwana Karima Story wewe ni mnafiki. Kuna mtu mwingine anasema bwana, rais wa majeshi yote Konde Boy wanaitwa Jonijo _7. Mary Wairimu amesema kwamba bwana, hapo unajifanya kumsifia alafu kindani ndani unacheka kifala, ila wewe mnafiki sana Kari. Bwana. So ni kwamba hii issue ya show ya Harmonize kule Los Angeles ni kwamba watu wengi sana wanataka wajue nini kimetokea, lakini hatujapata details zozote. Sasa tumefuatilia page zote kuanzia za management ya Harmonize, wapiga picha na watu wote ambao wanahusika na timu nzima ya Konde Gang, lakini hatujapata update yoyote. Lakini sasa kupitia page yake mwenyewe Harmonize Konde Boy bwana, ni kwamba ameamua aposti. Harmonize mwenyewe ameposti video mbili mfululizo, ambapo ukiachana zile video za show ya Los Angeles, ukiachana issues za Independence Day, lakini ni kwamba yeye mwenyewe bwana Harmonize, sorry, at Independence Day nilikuwa nazungumzia ile issue ya show yake ya amedai kwamba akirudi Mtwara ataamua kufanya show, akirudi Tanzania ataenda tena Mtwara kwa ajili ya kwenda kufanya show kwa ajili ya anniversary ya Konde Music. Lakini pia vile vile sasa hivi bwana ni kwamba Harmonize ameendelea kupromote show zake zinazofuata kama vile Idaho, pamoja na show ambayo inafuata tena ya kule Minnesota Marekani. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa tutalifuatilia kiundani zaidi hili swala na tutakuletea update, lakini kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, share na kusubscribe kwa ajili ya kupata update.